Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Kama tulivyowajuza kwamba kuanzia majira ya saa 12 jioni timu ya Yanga Sports Club watafanya usajili wa mchezaji mpya, yaani watafanya utambulisho wa mchezaji mpya. Kila mmoja akawa anasubiri kuona ni mchezaji gani atatambulishwa ndani ya Yanga. Lakini kama ilivyo ada ya Bongo One Media, sisi lazima tukujuze taarifa zote zinazo trend katika mitandao, alafu mwisho wa siku huwa hatukosei kile tunachokuwa tumekisema. Tulianza na stori ya Kibabage na siku tuliposema ndiye anayetambulishwa ile saa 6 ikawa vile kama ambavyo ilikuwa. Tukakuletea stori ya Fred, anaitwa Gift Fred, na sasa taarifa hiyo imekuwa kama ambavyo tumekuambia. Kama tulivyokuambia kwamba Yanga Sports Club wako katika hatihati ya kuwaacha wachezaji wawili ambao wote wana asili ya beki. Mmoja anacheza beki ila muda mwingine anacheza kama kiungo, lakini anatumika zaidi kama kiungo ila ni beki. Kuondoka kwa mchezaji ule ndio kunafanya Yanga Sports Club kumsajili beki mwingine wakati, lakini pia kuna na beki mwingine aliyekuwa amesajiliwa kimataifa, naye timu ya Yanga Sports Club waliamua kuachana naye, nadhani ni Mamadou Doumbia. Lakini zipo stori za Juma Shaban na yeye ni Kibangala kuondoka ndani ya Yanga. Leo Yanga Sports Club wamemsajili mtu wa kazi kweli kweli, mtu wa maana, beki mwenye sura la kutisha, beki anakaba, unaambia huyu anakaba hadi upepo. Haya ni maneno ya waja wa Instagram, lakini mimi nikujuze taarifa kwa usahihi kama ambavyo nilikujuza kuhusiana na mchezaji huyu Gift Fred kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya Dar Young Africa. Na leo rasmi timu ya Yanga wamemtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji mpya atakayeungana na wenzake katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Yanga Sports Club iko kama ifuatavyo: Karibu timu ya wananchi, chuma Gift Fred. Amevaa uzi njano na kijani. Utambulisho mmoja tu, mnakata tamaa, tukimaliza mtakata roho kabisa. Ati Gift Fred CRDB Bank PLC, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hayo ndo maneno wanasema Yanga wamefanya usajili mmoja, wananchi wanakata tamaa. Sasa anasema wakija kumaliza utambulisho kuna watu watakata roho kwamba bado hawajamaliza. Lakini pia wakaweka caption nyingine juu ya utambulisho wa mchezaji huyo, wakasema hivi: Gift Fred, tazama huyu mwamba, washambuliaji wenu watatoa sana shikamoo msimu huu, at Gift Fred, hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Katika posti hiyo comment ni nyingi kama unavyojua, waja wa Instagram hawaishiwi la kusema. Anaitwa Cox dawa yao anasema hivi, huyu ni densa wa Timbulo. Anaitwa Aman Martins anasema hivi, kama vipi tumuite Toto Badi ili amkabidhi idara ya roho mbaya. Lakini pia anaitwa Golden Galaxy Store anasema hivi chuma. Anaitwa Muba 1749 anasema hivi kwa mchezaji huru sasa wa kimataifa, kwamba kwa mchezaji huru sasa wa kimataifa sijajua. Sande Mwanga anasema karibu mwananchi. Anaitwa Guavo Mweusi Ibrahim anasema hivi mtu wa kazi. Anaitwa Evaristi Saruna anasema hivi ligi dhaifu sana. Comment ni nyingi, naishia hapo. Kipi ambacho nakizungumzia kuhusiana na beki katili ambaye amesajiliwa siku ya leo na timu ya wananchi Dar Young African, Gift Fred kutokea katika klabu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda, na ndiye aliyekuwa nahodha wa timu hiyo. Usajili huu unaompa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.